Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ilikuwa imeitisha mkutano huu kwa lengo kubwa la kuzindua taarifa iliyoandaliwa na tume ikishirikiana na asasi za kimataifa zinazohusika na jinsi ambavyo makampuni makubwa ya kimataifa yanavyofanya kazi katika nchi mbalimbali zikiwemo Tanzania, ili kuangalia namna ambavyo biashara zinavyoweza kufanya kazi kwa kuzingatia haki za binadamu. Sasa tukasema kwamba mwaka 2013 serikali iliandaa mpango kazi wa haki za binadamu nchini, na mpango kazi huo unatarajiwa kukamilika muda wake mwezi Desemba mwaka huu. Katika mpango kazi ule ambao umeainisha masuala mengi sana ya jinsi ya kusimamia, kulinda na kuheshimu na kutetea haki za binadamu, kipengele cha haki za binadamu katika biashara hakikuwa kimetekelezwa katika huu muda wa miaka 4 wa mpango kazi wa haki za binadamu, lakini mpango ule ulisema kwamba uandaliwe utaratibu wa kuandaa mpango kazi utakaosimamia haki za binadamu katika biashara. Umekubaliana kuwa na malengo ya maendeleo, malengo endelevu ya maendeleo. Na malengo haya yanalenga mambo mengi sana ikiwemo ukuaji wa uchumi, ukuaji wa haki za kijamii na ambazo vile vile zinaguswa na biashara. Basi nchi wanachama Umoja wa Mataifa vile vile zinatakiwa kuzingatia haki hizo katika masuala ya biashara. Mwaka 2000 Umoja wa Mataifa ulianzisha kitu kinaitwa Global Compact, Global Compact ilikuwa inazitaka kampuni binafsi ziwe zinafanya ule utaratibu wa kujitolea kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii. Kwa lugha ya kigeni unajulikana kama corporate social responsibility. Lakini jinsi ilivyoenda, ilipofika mwaka 2011, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa likaona kwamba kujitolea ilikuwa haitoshi, likaandaa azimio ambalo lilianzisha kitu kinaitwa Guiding Principles on Human Rights and Business, kwa lugha nyingine the Ruggie Principles. Misingi hiyo ambayo ilitamkwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ndio sasa imekuwa chachu ya kutaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zianzishe mpango wa haki za binadamu katika biashara, ili biashara zote zihakikishe kwamba zinalinda haki za binadamu.
Utekelezaji au uvunjifu wa masuala ya haki za binadamu katika nchi ya Tanzania imejidhihirisha wazi pale ambapo makampuni yanafanya kazi kwa kutofuata utaratibu na misingi ya haki za binadamu, na hasa kwa kuzingatia hizo UN Guiding Principles on Business and Human Rights, na pale katika kipengele namba 2 kinachosema corporate responsibility to respect human rights. Na tumeibua mambo mengi ambayo yana reflect uhalisia wenyewe na ambao yamepangiwa utekelezaji wake, kwa maana yamewekewa recommendation zake ambazo tunaamini kwa kushirikiana na wadau tofauti ikiwemo serikali, CSOs, wahusika wenyewe ambao tunaita ni communities, media, kwa pamoja tutafika huko kwenye kuyatatua matatizo yale.
Mimi ni Tito Magoti, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Imekuwa heri kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wamezindua hii National Baseline Assessment katika masuala ya haki za binadamu na biashara. Ni njia nzuri kwenda kuweka msingi wa aspect za haki za binadamu katika biashara, kwa sababu katika mpango kazi uliopita wa miaka 4 iliyopita ambao unaisha mwezi wa 12 mwaka huu hakukuwahi kuwa na vitu hivyo, lakini tumeshuhudia kuna kuwa na haja ya kuwa na utetezi katika masuala ya kazi, katika masuala ya ardhi, katika masuala ya mazingira, haki za watoto kwenye kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunazidi kupendekeza kwamba tume ione sababu za kuishawishi serikali kujumuisha masuala ya haki za binadamu na biashara katika mpango kazi ujao. Na nitoe wito pia kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla kwamba hii assessment iliyozinduliwa leo Basi tuendelee kuitolea mapendekezo na maoni kwa ujumla, lakini pia tushirikishwe zaidi katika kuandaa mpango kazi ujao, kwa sababu mpango kazi uliopita ulituwekea uminyo katika kutekeleza masuala ya haki za binadamu na biashara, lakini tunaamini mpango kazi huu ambao utaandaliwa kwa mwakani, basi itakuwa ni njia nzuri katika kutekeleza misingi ambayo imeasisiwa katika mikutano ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu na biashara.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.